Namu uhali gani mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii, karibu katika siku ya leo ambapo tutangazia upande wa simulizi, ambapo simulizi yetu inamhusu kijana aliyeitwa Frenki ambaye alikuwa ni kijana mwenye ukwasi mkubwa, lakini historia yake ilibadilika hapo baadaye. Je, unapenda kujua ni nini undani wa hadithi hii ama simulizi hii? Basi jiunge nasi, subscribe hapo, kisha washa alama ya kengele uwe mwanafamilia wetu. Frenki alikuwa kwenye gari la kifahari sana ambalo lilikuwa ni gari zuri na la kupendeza, na alikuwa na hamu kubwa ya kuweza kurejea nyumbani na kuiona familia yake ambayo alitengana nayo kwa muda mrefu. Wakati akiwa njiani kurejea nyumbani, alipokaribia nyumbani kwao, alishangaa kuona watu wamezingira mji na wakiwa ni wengi, na wao wakiwa wanashangaa nini ambacho kipo mahali pale. Aliposhuka Frenki katika gari yake, umati ule mkubwa ulimtizama. Watu walijiuliza, kunani Frenki? Frenki siku nyingi hajaonekana. Frenki ana siku nyingi hajatokea nyumbani, lakini leo anatokea. Lakini hakufahamu nini ambacho kipo nyumbani kutokana na kukuta mji ukiwa umezingirwa na idadi kubwa ya watu. Aliposhuka kwenye gari, watu wengi walimshangaa, wengine walimtizama, lakini wengi walimwogopa. Baadhi ya watu walimzuia Frenki asiingie ndani. Watu walio ndani walishangaa kusikia kelele zikitoka nje. Frenki aliposhuka katika gari yake, alishangaa kumwona binti mmoja maarufu kwa jina la Ashura. Binti yule alikuwa ni binti aliyemfahamu Frenki kutokana na kwamba aliwahi kukutana naye katika tukio moja baya zaidi ambalo lilikuwa ni tukio la utekaji. Binti yule alipomwona Frenki aliogopa sana na alimkumbatia mama yake huku akilia na kusema, katika tukio la siku ile ambayo walitekwa na baadhi yao waliuawa na wengine walibaki ama walisalia katika basi, na mmoja wa watekaji aliyemfahamu alikuwepo ni Frenki. Machozi yalimtoka mama wa binti yule Ashura. Frenki akiwa bado anamshangaa yule binti huku akikumbuka kitendo alichomfanyia. Basi Ashura alienda kwa hasira zote na kumzaba kibao Frenki. Frenki aliulizwa na Ashura, ni unyama gani huo ambao umeufanya? Umefanya mabaya mangapi? Ukaona haitoshi, ukaenda kumwiba binti yako. Lakini vile vile Frenki alishangaa sana kusikia kauli kama hizo kutoka kwa binti yule Ashura, ambaye kwa kumbukumbu za Frenki alikuwa amekumbuka katika tukio la utekaji. Basi Ashura alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwemo katika tukio lile. Frenki alijikuta akitoa machozi na kuanza kumwomba msamaha Ashura, akidai hana maisha tena kwa unyama ule aliofanya. Akaomba msamaha, lakini binti yule alilia sana na kusema, wewe ni mkatili kiasi ambacho hufai kuwa mfano wa kuigwa katika jamii iwayo yote. Binti yule aliendelea kufoka na kutoa kejeli mbalimbali akimwambia Frenki, wewe ni shetani, shetani uliyechanganyikiwa. Ulifikiri umekuja baada ya kusikia mama yako kafariki, huoni umati wa hawa watu? Frenki hakuamini macho yake kuambiwa maneno hayo. Moyo wake ulimuuma sana na kujikuta anabubujikwa na machozi. Alikuwa na maumivu makali moyoni mwake.
Frenki alimpenda sana mama yake. Alienda kutafuta maisha mjini kwa ajili ya familia yake. Hakuamini machoni mwake, akiwa na mawazo kichwani mwake. Akaingia kwenye gari akaendesha kwa kasi, huku akinywa pombe kali kwa hasira yote aliyokuwa nayo. Alikuwa mwendo kasi, mawazo yake akaona bora aende kituo kikuu cha polisi ili aonane na kamanda wa polisi, kwani alimwamini sana mtu huyo, kwani Frenki alizijua sana siri nyingi za maeneo yale. Frenki akiwa njiani kuelekea kituo cha polisi, lakini alijua fika kwamba anatafutwa kwa muda mrefu na polisi kutokana na kuwa na matukio mbalimbali ya kikatili na ambayo yamejawa matendo ya maovu kiasi cha kukosa huruma au chembe ya ubinadamu. Ilikuwa ni jambo la kushangaza na kusikitisha watu mbalimbali kumwona Frenki akielekea katika kituo cha polisi ilhali anatafutwa siku nyingi na bado anazo kesi mbalimbali ambazo zimemfanya kutambulika kama mtu katili sana, kiasi cha kwamba umati wa watu uliendelea kushangaa, kunani huyu? Kwa nini leo anaenda mwenyewe katika kituo kikuu cha polisi? Je, unataka kujua nini kiliendelea baada ya Frenki kufika katika kituo kikuu cha polisi? Basi ni kusihi subscribe hapo, tukutane katika sehemu ya pili ya majadiliano ya simulizi hii, ambapo Frenki alikuwa amekwisha kufika katika kituo cha polisi, ambapo alikwenda kwa ajili ya kujisalimisha na kusalimisha baadhi ya nyaraka na vitu mbalimbali haramu alivyokuwa navyo. Kupata mwendelezo wa simulizi hii, tafadhali subscribe hapo kisha uwashe alama ya kengele. Tukutane katika sehemu nyingine ambapo tutazungumza kwa urefu na kwa kina zaidi kuhusiana na hadithi ya Frenki ambayo inakwenda kwa jina la Sitolia Tena. Huyu ni Frenki, kijana katili mno, lakini mwisho wa siku alikwenda mwenyewe kuripoti katika kituo kikuu cha polisi. Mwendelezo ujao ni baada ya masaa machache, na kusii subscribe hapo, tukutane katika sehemu nyingine. Bye bye.